Mtazamaji, nyuma yangu haya ni sehemu ya mabanda ya taasisi mbalimbali ambazo ziko hapa Dodoma zikishiriki maadhimisho ya siku ya mazingira duniani ambayo kimsingi inaadhimishwa tarehe 5 ya mwezi wa 6. Sisi kama Maelezo TV tuko hapa katika viwanja vya Jakaya Convention Center kutaka kusikia kauli za watendaji wakuu, watendaji mbalimbali wa taasisi katika kutekeleza agizo la Mheshimiwa Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, aliyotoa wakati wa ufunguzi wa maadhimisho haya, akisisitiza kwamba wizara na taasisi za serikali zije na njia mbadala ya kuhamasisha matumizi ya nishati mbadala na kuondokana na matumizi ya kuni na mkaa kama sehemu ya utunzaji wa mazingira.
Sisi ni wadau wa mazingira, kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho tunafanya ni kuachana na matumizi ya mkaa na kuni. Kwa hiyo kwa upande wa watumishi wetu karibu wote sasa hawatumii tena nishati ya kuni, wanatumia gesi zaidi, na kwa kiasi fulani wanatumia nishati pia ya umeme, na hii ni katika kulinda mazingira yetu na pia kuitikia wito ambao Mheshimiwa Waziri Mkuu ameusisitiza leo juu ya kuacha matumizi ya kutumia nishati mbadala badala ya kuni na mkaa.
Serikali kwa ujumla ikisimama kidedea kama inavyosema hii, kama tunavyokuwa leo tunazindua siku ya mazingira duniani na imeanzia leo na watu walipanda miti. Tukiacha kulinda, tukilinda mazingira, manake uwezo wa kulinda mazingira tunao, uwezo wa kuhudumia taasisi zote kuanzia mtu wa chini mpaka juu kwa kupitia makampuni yetu sisi ambayo ya kulinda mazingira tunaweza, na uwezo huo upo na makampuni yana uwezo mkubwa sana.
Nishati mbadala ni muhimu sana kwa sababu sasa hivi uvamizi wa kwenye misitu, watu nakata misitu ili tuweze kupata mkaa na kuni za kupikia. Kwa hiyo ni muhimu tuwe na mbinu nyingine mpya za kuweza kupata nishati ya kupikia.
Katika kukabiliana na tatizo hilo tumebuni jiko ambalo linatumia maranda ya mbao kukaushia samaki. Lakini pia tuna jiko jingine ambalo linatumia jua, tunaita tenta solar dryer, ambalo litatumia jua kukausha samaki badala ya kutumia kuni.
Kwa mujibu wa uandaaji, zaidi ya taasisi 120 kutoka sehemu mbalimbali zinashiriki katika maonesho haya. Sisi Maelezo TV pia tuko hapa katika kuhakikisha tunakuletea habari mbalimbali mpaka kufikia hiyo tarehe 5 ya mwezi Juni. Mimi ni Projesus Binamungu. Hii ni Maelezo TV.